Nieleze kidogo faida na hasara za kutokwenda ibadani. Kutokwenda ibadani ni kwamba huyu mtu atakuwa na muda aidha wa kupumzika au wa kufanya shughuli zake binafsi. Lakini mwanadamu amejengwa katika hali ya kuabudu. Sasa ni vizuri sana kujihusisha na Mungu. Tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Kwa hiyo lazima tuwe na mahusiano na Mungu. Lakini kuna faida nyingi za kwenda ibadani. Faida mojawapo ni ya kiroho. Unajiungamanisha na Mungu, unakuwa na mahusiano naye. Kuna vitu ambavyo hatuvioni lakini vinatendeka katika maisha yetu. Mungu hutuma malaika wakatulinda, wakatuepusha na mabaya. Lakini pia katika jamii, unapokwenda ibadani unakutana na ndugu na jamaa, mnakuwa ndugu kwa pamoja. Lakini pia unapokwenda ibadani, hata kama unafanya shughuli mbalimbali za kibiashara, utapata customers, utapata ndugu ambao watajua biashara yako, ambao ni watu wema, watu wazuri, hawatakudhulumu, hawatakutendea mabaya, wala hawatakuwazia mabaya kama wivu, usuda. Hao ni watu wema kujiungamanisha nao. Lakini pia unapokwenda ibadani, unajenga jamii ambayo itakuwa inakusaidia wewe katika mambo ya kimwili. Pale utakapopata shida, watu wema watakuwa na wewe nyumbani. Utakuwa mtu uliyejitenga, unakuwa kati ya jamii. Lakini pia unapoenda ibadani, swala la nne, unajifunza maadili mema ya kiungu. Vitabu vya kiroho ni vitabu vinavyofundisha maadili mema katika jamii. Kwa hiyo unapoenda ibadani, unaenda kujifunza mambo mema, kujua jinsi gani mwanadamu anatakiwa aishi kimaadili mema. Kwa maana nyingine, tunapoenda ibadani tunajifunza utii wa sheria bila shuruti, ambao ni matakwa ya Mungu, lakini pia ni matakwa ya serikali yetu. Hebu fikiria kwa wiki, ni masaa mangapi unayotakiwa kuwa ibadani na ni masaa mangapi unafanya shughuli zako? Utakuta ni masaa mengi ambayo Mungu amekuachia kufanya shughuli zako, lakini masaa ya kuwa ibadani ni machache sana. Kwa nini hayo masaa machache ushindwe kwenda ibadani kumwabudu Mungu? Hebu jifunze kwa Adamu. Mungu alimpa matunda ya miti yote, akamwambia matunda ya mti mmoja tu usile. Na wewe Mungu amekupa masaa mengi ya kufanya shughuli zako, unashindwaje masaa machache ya kuwa ibadani? Hebu chukua hatua, anza kwenda ibadani. Nchi yetu, dini zote zinahitaji watu wema wanaoishi kwa maadili, na maadili hayo utayapata katika nyumba ya ibada. Kuna mtu mmoja anasema, bwana, mimi sitendi dhambi yoyote, niko nyumbani, ni mtu mwema. Lakini kuna watu wanaoenda ibadani lakini bado ni watenda dhambi, ni watu wabaya. Hapo uko katika maisha ya kujidanganya. Unaweza ukafikiri kwamba utendi dhambi, umekaa ni mahali gani ambapo unaenda kujifunza mambo mema na mabaya? Inawezekana hayo ulioambiwa ni machache, kuna mengine mabaya ambayo unayatenda. Ile kitendo cha kutoka nyumbani ukaenda kwenye nyumba ya ibada, ile hatua inajenga imani kwamba unampenda Mungu na unamtafuta Mungu na unamhitaji Mungu. Lakini unapobaki nyumbani unaonyesha kwamba wewe umejitosheleza, humhitaji Mungu katika maisha yako, Mungu sio wa maana katika maisha yako. Kwa hiyo usijiridhishe wewe mwenyewe ukafikiria uko vizuri, utendi dhambi, lakini hata bado utii, humtii Mungu, humtafuti Mungu, humuishii Mungu, huoni Mungu wa maana. Ndio maana unaendelea kukaa nyumbani. Lakini ungekuwa unajua Mungu ni wa maana, ile hatua unayochukua muda wa kwenda ibadani, Mungu anaona huyu ndugu, huyu mtu wangu ananipenda, ananijali, ananiheshimu, ananitafuta, ananihitaji.